Khatib Chumo amewahimiza wajasiriamali mkoani Manyara kuongeza thamani ya bidhaa zao ili ziweze kupata soko ndani na nje ya nchi. Chumo ametoa wito huo mjini Babati mkoani humo baada ya kuzindua kiwanda cha kusindika maziwa kinachomilikiwa na wanawake wa kikundi cha Mshikamano kilichopo katika kata ya Mrara wilayani Babati mkoani Manyara. Mwandishi wetu Beni Mwaipaja ana taarifa zaidi.
Uhuru mwaka huu zimeingia siku ya 151 tangu mwenge huo uanze kukimbizwa mwezi Aprili mwaka huu, huku ukiwa umebeba ujumbe wa kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kushiriki uchaguzi mkuu, mapambano dhidi ya rushwa, dawa za kulevya, ukimwi na ugonjwa wa malaria. Wakiongea kwa nyakati tofauti baada ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla kumkabidhi mwenge huo mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera katika kijiji cha Gunge mpakani mwa wilaya za Same na Simanjiro, wakimbiza mwenge hao wamesisitiza umuhimu wa kuchagua viongozi wenye sifa.
Tuchagueni viongozi bora, tuchagueni viongozi wazalendo, tuchagueni viongozi waadilifu, tuchagueni viongozi wachapakazi.
Wako ambao watatumia shahada za kupigia kura kwa kazi ya kusajilia simu tu na kuona kwamba hakuna umuhimu wa kupigia kura. Watanzania wenzangu, kura ni muhimu sana kwa Mtanzania ambaye amejiandikisha.
Ndugu zangu wananchi, rushwa ni adui wa haki. Penye rushwa hapana maendeleo, lakini rushwa inaweza kumwingiza kiongozi asiyekuwa na sifa madarakani. Hivyo sote kwa pamoja tukate mnyororo wa rushwa, tuchague kiongozi mzalendo.
15 makofi.
Kikundi cha Mshikamano kinachoundwa na wanawake 36 wajasiriamali kilichoko Babati mkoani Manyara wamejenga kiwanda cha kusindika bidhaa za maziwa kwa ufadhili wa halmashauri ya mji wa Babati ambayo imewapatia mtaji na majokofu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 13.
Mradi huu usindikaji wa maziwa na mazao yake ulianza na hisa za wanachama kiasi cha milioni 7,661,000. Pia tunaishukuru halmashauri ya mji wa Babati kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 13. Hivyo mradi una thamani ya shilingi milioni 20,661.
Katibu wa kikundi hicho Mary Mgala amesema kuwa ujenzi wa kiwanda hicho umewasaidia kujikwamua kiuchumi.
Wanachama wenyewe ni wafugaji, kwa hiyo tumepata soko la maziwa, alafu pia kwa jamii ya Babati tunawapatia lishe bora, alafu pia wanachama kwa ujumla tunaweza kupeleka hata watoto wetu shule kwa ajili ya kupata soko zuri la maziwa.
Mojawapo ya kuambia kwamba tunaposema kina mama wakiwezeshwa wanaweza,
Mkuu wa wilaya Babati Crispin Mela amesema kuwa serikali itawawezesha wanawake walio katika vikundi ili waweze kuzalisha bidhaa zinazokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa.
mtaji huu unaweza ukapelekea zao hili la maziwa likapelekwa kwenye supermarket za kimataifa, kwa maana soko la Babati likishakuwa limeshakuwa kubwa, nadhani sisi kama serikali pia tutawashirikisha katika maonyesho ya kitaifa na kimataifa ili product zao ziweze kuenda kuuzwa katika masoko hayo.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimeingia siku ya 151 tangu mwenge huo uanze kukimbizwa mwezi Aprili mwaka huu, huku ukiwa umebeba ujumbe wa kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kushiriki uchaguzi mkuu, mapambano dhidi ya rushwa, dawa za kulevya, ukimwi na ugonjwa wa malaria. Wakiongea kwa nyakati tofauti baada ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla kumkabidhi mwenge huo mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera katika kijiji cha Gunge mpakani mwa wilaya za Same na Simanjiro, wakimbiza mwenge hao wamesisitiza umuhimu wa kuchagua viongozi wenye sifa.
Tuchagueni viongozi bora, tuchagueni viongozi wazalendo, tuchagueni viongozi waadilifu, tuchagueni viongozi wachapakazi.
Wako ambao watatumia shahada za kupigia kura kwa kazi ya kusajilia simu tu na kuona kwamba hakuna umuhimu wa kupigia kura. Watanzania wenzangu, kura ni muhimu sana kwa Mtanzania ambaye amejiandikisha.
Ndugu zangu wananchi, rushwa ni adui wa haki. Penye rushwa hapana maendeleo, lakini rushwa inaweza kumwingiza kiongozi asiyekuwa na sifa madarakani. Hivyo sote kwa pamoja tukate mnyororo wa rushwa, tuchague kiongozi mzalendo.
15 makofi.
Kikundi cha Mshikamano kinachoundwa na